Wewe na wewe. Kwa hiyo unisikia au? Ina maana unataka kuniambia tangu muda wote huo bado unajisaidia? Unataka kuniambia kwamba unakunya kamba au ni kitu gani hicho ulichokula jana usiku? Au unataka kukwepa mfumo wa maswali yangu? Nasema fanya haraka, nahitaji majibu hayo haraka. Naomba ufanye haraka, la sivyo niingie tuongee kwa chooni humo humo.
Hapana bebi, bebi, nakuwa nikitoka tena nasikia haja. Bebi nakuja. Nasikia yale maharage ya jana yalikuwa yamewekewa hamira. Tumbo linakuwa linafura bebi. Lakini usijali nakuja. Ngoja nioge haraka haraka nije.
Kwa kweli mama, kwa sasa niko na shukuru, maana tuko na amani kwa ndoa yetu, na namuona Jessica kana kwamba ameanza kujitambua yeye ni nani. Hako na yale mambo ya kitoto kama aliyokuwa nayo mwanzo. Kwa sasa anatimiza majukumu yake kama mke aliyefaa kuwa nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kweli navyomuona mke wangu akiwa kwenye hali kama hiyo. Ifikie hatua nasema kwamba nilitaka kufanya makosa kumwacha bila kutaka kumuonya au kumwelekeza nini cha kufanya. Japo nakushukuru sana mama kwa kuwa ulionyesha ushirikiano mkubwa wa kuweza saidia ndoa yangu na kuweza kusimama kama mama mwenye msimamo. Mama, nashukuru sana.
Ni jambo jema mwanangu, ni jambo jema kabisa. Lakini mwanangu, inabidi utambue kwamba kila kitu hapa duniani kinahitaji subira. Japo kuna makosa mengine huwezi ukawa una subira kabisa, inakuwa haiwezekani. Lakini mwanangu, nashukuru kwa kunisikiza mimi mama mkwe wako. Kwani angekuwa ni mtu mwingine angekata shauri kabisa, asingeweza kumrejea. Lakini mwanangu, hata wewe, hata mwanangu ni mvumilivu sana, uliweza kumsubiri mwenzako. Unaona sasa mambo yako vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Na muhimu ni kwamba ili mambo yaende vizuri kwenye ndoa na ili muweze kuishi vizuri kwa upendo, inatakiwa msiwe mnasikiza maneno ya watu. Hakika watu wengine wasio watu wazuri. Watu wengine wapo kwa ajili ya kuchonganisha tu mwanangu.
Ni kweli kabisa mama, venye uko nasema. Hivi wajua watu wengi ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya kushindwa kusema tu nisamehe. Neno msamaha laweza bomoa ama kujenga. Mimi nakumbuka kuna wakati niliwaza mambo mengi sana. Nilivyoanza na kupata vishawishi huko mtaani, nikasema hapa nisipokuwa makini naweza hatarisha ndoa yangu. Na nikajiuliza nitapata wapi mwanamke ambaye hakuwa amekamilika kwa kila kitu. Nikasema hapana, wacha nijaribu kuvuta subira. Lakini ni kweli, na venye ulikuja ukatupigania kama mzazi, kwa hilo nilikupongeza. Uliweza okoa vitu vingi, na sasa tuko tunaishi na furaha, tuko na amani kwa boma yetu. Mimi na bibi yangu tunaendelea kufurahia na kusema kwamba hakuna wanaopendana kama sisi. Kumbe ni Mungu yuko kati yetu na usikivu kwa wazazi pia.
Mama Juliet, kulikoni tena? Mbona unashindwa kutoa maamuzi? Fanya maamuzi basi, mtoto aanze kutumia dawa. We huoni hali yake? Kila siku inazidi tu Mama Juliet. Sawa mwanangu Dominic amewasaidia kwa mambo mengi sana, lakini hawezi akatoa amri, hana uwezo huo. Uliyebakia ni wewe tu, lakini wewe mpaka sasa umekaa kimya tu. Huo ukimya wako unamaanisha nini? Kweli humuoni mwanao anavyoteseka Mama Juliet? Au labda mwanao unataka aweje sasa? Unataka asaidiweje? Kweli kutoa tamko tu imekushinda Mama Juliet. Fanya basi haraka mtoto aweze kusaidiwa. Mbona mimi naona anateseka kabisa. Au mwenzangu haumuoni mwanao? Mama Dominic, hapana, utakuwa umenielewa vibaya. Bora hata umefika niweze kukuelezea kwa kina hili jambo. Mimi pia nipo njia panda, sielewi nini cha kufanya. Moyo wangu una maumivu makali sana. Kichwa changu nahisi kimebeba mzigo mkubwa sana ambao siwezi kuutua. Hili jambo ni zito sana kwangu. Sema kwa kuwa liko kwa mwenzako huwezi ukaona, lakini lingekuwa kwako Mama Dominic, Hata ungeweza kuona uzito wake. Sio kwamba mwanangu mimi simuoni. Ni mwanangu yule nimemzaa. Nahisi maumivu makali sana. Nashindwa nini, niamue nini, nifanye nini. Naumia sana kumwona mwanangu yuko kwenye hali hiyo. Kwanza sikuzoea mimi kumwona vile. Basi niambie kuna ugumu gani tuweze kushauriana. Ndio maana nimekufuata. Nimekufuata kama mzazi mwenzangu. Isitoshe tunafahamiana kwa kipindi kirefu sasa. Na sasa mimi na wewe ni ndugu. Mama Juliet, naomba uniambie hili jambo tuweze kulitatua, liweze kuisha. Nimeongea na yule kungwi. Kungwi akaniambia kila kitu. Akasema anayo dawa. Nikimpa tu Juliet anapona kwa haraka sana. Maana yale madawa yote aliyolishwa na yule mganga, yule mzee, atatapika yote na atajitambua kwa haraka sana. Lakini kungwi akasema ana wasiwasi Juliet atakuwa na ujauzito wa yule mganga, yule babu yule atakuwa na ujauzito wake. Na akishapona tu atatambua kila kitu kilichokuwa kimetokea, kuwa alikuwa ameolewa na mzee, alikuwa ameolewa na mganga, na mwanangu Juliet namfahamu. Akasema ana wasiwasi akishajitambua huenda akajikatili maisha, Juliet akajiua. Na kama unavyojua, jamii yote kwa sasa inatambua Juliet ni kitu gani alichofanyiwa. Jamii yote inayomzunguka inafahamu hilo, kuwa mwanamtindo ameolewa na mganga, tena mzee mtimbwende kabisa. Sasa mimi ninachojiuliza, nikubali mwanangu apewe dawa apone na ajiue kwa msongo wa mawazo, au ajikatili maisha yake, au nimwache hivyo hivyo? Nipo njia panda mimi. Ama kweli nalo ni neno hili. Juliet kweli akipewa dawa akapona, akajitambua na akafahamu kuwa alikuwa ameolewa na takataka kama ile, na bahati mbaya akajikuta na ujauzito wa huyo mganga, na mwanao namfahamu alivyo mashauzi, hawezi akavumilia aibu. Hapo kweli umeongea jamani, mzazi mwenzangu. Mwanao hawezi tena afahamu, jamii yote inayomzunguka inafahamu, inatambua nini kilitokea kwake. Na tukisema asitumie dawa ataendelea kweli kufungiwa ndani? Kweli hili jambo ni zito sana. Hili jambo sijui tutafanyaje sasa. Ndio one sasa Mama Dominic, mzigo niliobeba mwenzio. Sio kwamba nimekaa kimya kwa kupenda, hapana. Ninajiuliza maswali mengi sana. Mimi mwenyewe wakati Dominic amefuata hiyo dawa, nilikuwa naona kama anachelewa kumletea mwanangu ili aweze kunywa apone. Lakini baada ya kufahamu yote hayo, nguvu niliishiwa mimi. Sijui hata nifanye nini. Sielewi mimi. Naumia sana. Naumia sana. Hata sielewi jamani, mimi nifanye nini? Sielewi maamuzi yapi ni sahihi.
Mwanaidi, hivi una matatizo gani? Ndio unaamua kunifuata hadi huku? Hivi unafikiriaje kama mchumba wangu akijua kwamba unanifuatilia? Unafikiriaje mchumba wangu akijua kwamba naongea nawe kwa asili huku? Hivi Mwanaidi una matatizo gani wewe? Nakuuliza Mwanaidi, unataka kuniharibia? Eh? Mwanaidi nakuuliza unataka kuniharibia?
Ni kwa sababu nakupigia simu zangu unaziangalia tu. Kweli nakupigia simu zangu hutaki hata kupokea, na kuona kwa macho yangu unatoa simu mfukoni, unaiweka silent, unairudisha mfukoni. Kweli wewe ni wa kunifanyia hivi mimi? James. Na ndio maana nimeamua kujipitisha makusudi akiwepo na mchumba wako. Bahati mbaya tu hajaniona. Nimekukanyaga makusudi kwenye mguu wako ili uweze kujua kabisa unachokifanya mimi sijakipenda. Ungejua wewe kama angeona wasingeona, mimi sijali. Wewe na kunifanyia hivi mimi, basi si ungenitumia hata ujumbe nikajua. Lakini umeamua kunichunia tu kwa sababu ya mtu wa jana. Mimi naye tumejuana toka zamani sana. Mangapi tumefanya mimi na wewe, lakini leo kunaamua kunipotezea hivyo mimi. Hata kama mimi ni danga, Lakini ni mtu kama watu wengine. Huwezi ukaamua kunifanyia hivi mimi James hata siku moja. Aya, angalia. Nimekupigia simu takriban mara 20. Nimekutumia meseji mara 3, lakini haujajibu chochote. Aya, nijibu. Ningefanyaje sasa? Hata kama ungekuwa ni wewe, ungefanya nini? James, imagine. Mimi nimepiga mara 20, meseji mara 3, haujajibu chochote. Ungekuwa ungefanya nini? Na kuuliza James, naomba unijibu.
Basi aishe. No, nisikilize. Hebu naomba niache kidogo. Naomba niache kidogo. Nakuahidi, nisikilize. Nenda nikaongea na mchumba wangu. Tutaongea, nitakupigia simu. Kila kitu kitakuwa sawa. Naomba tafadhali chonde chonde. Chonde chonde Mwanaidi. Naomba usifanye chochote kwa sasa. Naomba uende taratibu wewe kama haujui kilichotokea hapa. Nenda, mimi uniache niongee na mchumba wangu. Tunaongea vitu muhimu sana, lakini sio hivyo tu. Hata wazazi wetu pia wako hapa. Wamekaa meza ya pili upande wa tatu kule. Naomba tafadhali sana Mwanaidi. Na kuheshimu na kupenda na nakujali kwa kila kitu. Na niko tayari kufanya chochote utakachokifanya, lakini kwa sasa hapa naomba niache. Naomba niache, naomba niache kabisa. Nipe uhuru na mimi tafadhali. Tutazungumza na Idi, nitakupigia, tutaongea na nitakufuata popote ulipo.
Vipi dada, hiyo supu bado tu? Maana tumesubiria sana hata hauleti. Au tumeagiza kitu ambacho hakipo. Dada, kwanza samahani. Uliagiza supu ya samaki sangala. Kwa bahati mbaya na sisi tulikuwa tuna supu ya sato. Ikabidi tuagize samaki wengine. Hadi muda huu nimefika hapa dadangu, supu yako iko tayari. Nimekuja kukuuliza, unahitaji tukuwekee na vitafunio gani? Tusamehe sana dada. Ni mambo ya kifundi tu yalijitokeza. Oh, safi sana. Huduma zenu nzuri na huduma zenu nazipenda sana. Na mnapenda kujitetea nyinyi. Oh, naomba uniletee sambusa 2. Si unajua tupo wawili hapa. Mwenzangu ameenda uani. Nataka zisiwe za baridi, ziwe za moto moto. Kwa hiyo hata kama hazina moto wa kutosha naomba uzipashe. Umenielewa? Nataka sambusa zilizojaa vizuri nyama. Sawa dada, usijali, dakika 2 tu nakuletea. Na imani huduma yetu utaipenda, na hata hivyo huduma yetu dadangu iko vizuri sana. Lakini ikitokea nimekukwaza naomba utusamehe. Sisi ni wanadamu hatujakamilika. Dadangu, sasa hivi nakuletea, naomba nisikuongeleshe maneno mengi sana nikakukwaza.
Kaka, mimi nilikuwa nashughulika na mitikasi ya hapa na pale. Si unajua hapa mjini ukikaa hivi hivi unaweza ukalala njaa. Na wewe unavyojua mimi ni mtu mzima na matumizi binafsi. Sema ilitokea changamoto ya hapa na pale kwenye biashara zangu. Ila leo pia akili yangu kama haiko sawasawa hivi. Ubongo wangu una msongo wa mawazo sana yani. Unajua kuna biashara nilikuwa naifanya lakini una kama vile inaanza kuletea mawenge mawenge hivi. Kuna vitu vingi havijakaa sawa. Ndio maana unaniona kama sina furaha furaha hivi na sikuwa na mudi kabisa kuongea na wewe. Maana nilikuwa nahofia kwamba nikiongea na wewe naweza nikakukwaza bure tu. Unajua mimi najijua mimi jinsi nilivyo. Ndio maana hata mama ameniita nikamwambia leo sina mpango wa kuongea na mamangu kabisa. Maana mama namfahamu jinsi alivyo. Amenizaa sawa, ni mzazi wangu, lakini ana matatizo kibao tu. Sasa nisingependa niongeze mzigo mwingine kwenye akili yangu kabisa yani. Kwa hiyo kaka, ndio hivyo.
Pole sana. Ni kawaida ya biashara zozote zile. Hakuna kazi ambayo ina changamoto katika dunia hii. Kila kitu hapa duniani kina changamoto. Lakini kuulize kitu kakaangu, najua we ni ndugu yangu, nina haki ya kukuuliza chochote unachojisikia, ili mradi tu nisichupe mipaka yako. Kwa hiyo kama nitakuuliza swali hili, samahani, sintokuwa na nia mbaya, ila lengo langu ni kuhakikisha kwamba nakutakia usalama, na lengo langu ni kuona kwamba nakujali na nataka tuwe wamoja. Tafadhali Brother Juma, hizi kazi unazoniambia kwamba uko unazifanya na mpaka sasa unazifanya, je, ni kazi halali?
Ndio, ni kazi halali. Na maana Nshomele, una wasiwasi na mimi kwamba iwezekana hizi biashara nazokuambia zitakuwa sio halali? Au nani aliyokuambia kwamba mimi nafanya biashara za magendo? Una mashaka na mimi?
Hapana, hapana, sina maana hiyo Juma. Ndio maana nilikwambia tafadhali naomba usinielewe vibaya kaka, tena usinielewe vibaya kabisa. Nimekuambia hivi, nimekuuliza pia kwamba biashara unazofanya ni biashara halali. Sikuwa na maana kwamba nimeshazifahamu biashara zako unazozifanya. Tulikuwa kwenye mazungumzo ya kawaida tu, maana umesema unafanya biashara, lakini sijawahi kushuhudia hata kidogo ukinionyesha kwamba wewe unauza bidhaa fulani au unafanya kazi na kampuni fulani au unashughulika na mambo fulani. Basi kwa sababu nilikuwa sijaona kitu kama hicho, nikataka nikuulize, lakini nakutakia usalama, nataka uishi vizuri. Nisingependa kukuona ukidumbukia kwenye shimo ambalo tutashindwa jinsi ya kukunasua na kukuokoa. Kaka, sina nia mbaya, isipokuwa nakutakia kheri tu kaka. Samahani lakini kwa hilo.
Wewe ni nani hasa hadi babangu anakunyenyekea? Umemfanya nini babangu? Wewe ni mtoto mdogo tu. Kwani babangu akunyenyekea aongee maneno yote hayo? Utakuwa umemtolea bastola. Au umemtishia uchawi? Utakuwa umemtishia uchawi eti? Babangu umemtishia uchawi. Wewe mbwa, sina kuuliza, umemfanyia nini babangu? Kwa nini babangu ajishushe kiasi hicho kwako? Nakuuliza wewe. Siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Imeisha hiyo. Nipishe nipite.
Kwa nini kichwa changu kwa sasa kimekuwa kinasongwa na msongo wa mawazo kiasi hiki? Nakaa na tafakari sana kila wakati. Kwa nini mimi tu? Kwa nini kila siku sisi tu? Kuna wakati sasa nahitaji mtoto, nahitaji nipate amani ya familia yangu. Najua nina wazazi, najua kwamba wazazi walinizaa wakiwa na umri mkubwa sana. Sijajua walipitia mangapi kabla ya kunizaa mimi. Pengine labda walipitia kama nayapitia mimi. Hapana, mimi napitia mazito kuliko wao. Nakaa nawaza sana na kutafakari. Wakati mwingine nahisi kama nitakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu, na kama nitakuwa na kufuru ya Rabbi nisamee. Ni hali ya kibinadamu ambayo siwezi kuivumilia tu.
Mwanangu, mimi nashindwa kukuelewa kwa kweli. Leo siku nzima sijakuona ukinywa chai wala ukila cha mchana. Mwanangu, kuna kitu gani kinachokusumbua? Na kwa nini usiniambie? Halafu nimekuja kukuambia kuhusu chakula cha mchana ukasingizia eti unaumwa tumbo. Toka lini ukaugua mimi nikashindwa kujua? Na mimi ndo nayefahamu dawa zako, dawa unazozitumia unapona. Nyie nyote wawili, akiugua Kazola najua ni dawa gani atumie aweze kupona. Ukiugua wewe nafahamu kabisa ni dawa zipi unazozitumia. Sasa kwa unaweza ukaugua mimi nisijue mwanangu? Unaamua kunidanganya. Ni kitu gani hicho ulichokiruhusu kinakusumbua na hutaki unishirikishe mimi? Nishirikishe basi niweze kulitatua hilo tatizo. Ni tatizo gani hilo mwanangu? Sio vizuri kukaa kimya hivyo mwanangu. Haipendezi. Mama, kwanza samahani kama nitakuwa nakukwaza. Tumbo langu halijisikii kuweka chochote. Mama, tumbo langu nahisi limejaa. Lakini toka juzi sina raha kabisa mamangu. Kuna vitu vinakuwa vinanijia kwenye ubongo wangu. Na hata hiyo juzi Kazola alinifuata akaanza kuniambia swala la kuhusu mtoto. Anatamani amuone mtoto wake, ambusu, amshike kwa mikono yake miwili. Lakini mpaka sasa hicho kitu hakijatokea kwetu. Kuna wakati mama anajihisi kuwa mimi ndo na mapungufu. Nimeshindwa kumpatia Kazola wangu mtoto. Mama, mimi nahisi na matatizo mimi. Nimeshindwa kumpa furaha Kazola wangu. Hapana Sofia, usiseme hivyo. Sitaki kusikia kauli hiyo tena kwenye mdomo wako. Mama, ni kweli, hata kama hutaki kuvisikia. Lakini mama, mimi nahisi na matatizo makubwa sana kwenye mfuko wangu wa uzazi. Nahisi kama mama mimi nilizaliwa nikiwa mgumba. Nilizaliwa nikiwa nimepangiwa ule mtoto wangu tu ule mmoja aliyofia tumboni.
Mama yangu, nahisi kama Kazola wangu namkwaza sana. Najiuliza huko vijiweni, huko mtaani, huenda marafiki zake wanamsema sana, na ndio maana anakuwa hana amani. Nahisi Kazola wangu kwa sasa hanipendi tena mama, haioni thamani yangu mama, inaniuma sana mimi. Kwanza Sofia, naomba utengue kauli yako. Tengua kauli yako ya kusema wewe una matatizo. Nani kakwambia kwenye hii nyumba wewe una matatizo Sofia? Sofia, huko mbona umefika mbali? Mwanangu, usiwaze hayo. Unajua mara nyingi sisi wakwe huwa tunataka wahenga wetu wawe na watoto, lakini mimi ushawahi kusikia hata siku moja mwanangu nimekwambia kuhusu hilo? Kwa sababu mwanangu mimi nafahamu, na pengine haujui historia yangu mimi. Usinione hivi mimi mzee, baba Kazola ni mzee, lakini mtoto wetu ni kijana, hajafikisha hata miaka 30. Ni kwa sababu nilikaa kwa kipindi kirefu sana sijabeba ujauzito. Nilikuwa nimeshakata tamaa, nikajua mimi ni mgumba, lakini Mungu alivyo ajabu, nikaja kumpata Kazola. Kwa hiyo mwanangu, hata kwako hakuna kinachoweza kushindikana. Kwanza unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Inatakiwa ombe istighfari mwanangu, huku nakofika ni mbali. Na sitaki tena niyasikie maneno hayo unayoyazungumza. Kakwambia kwani Kazola maneno hayo mwanangu unayoyasema wewe? Mwanangu, unakosea sasa Sofia, unakosea sana. Mtake Mwenyezi Mungu msamaha na usije ukarudia tena kuzungumza maneno kama hayo.